Mwamba anapita hapa, kumbe kuna watekaji tayari wameshamlia lada. Wameshaiseti gari vizuri, jichanganye tukudake. Ile anapita tu, wana wakamtia kwenye kibasi, alafu hao wakaondoka naye. Ni nani? Wanaenda naye wapi? Wana wakamfikisha mpaka huko alikokusudia kwenda kumficha. Mwamba akachezea kichapo cha kutosha, alafu akalambwa video call, huku mamake yuko nyumbani akaipokea simu na akaambiwa, huyo unayemuona ni mtoto wako. Sasa sikiliza, tunahitaji milioni 5 naila ili tuweze kumwachia mwanao. Mama kiukweli alipagawa sana. Ni mtoto anayempenda, ni mtoto wa kiume kabisa wa pekee, alafu namna gani anapewa stori kama hii, hasa akikumbuka alishawahi kumpoteza mumewe kwa hizi hizi kesi za utekaji, alafu akaenda akakutana na mabaki ya mwili wa mumewe. Mama akapagawa, mnataka nini? Wana wakasema wanataka milioni 5 naila. Mama akaona hakuna kupoteza muda, mko wapi nielekezeni nije. Akaambiwa usije ukahusisha polisi. Endapo kama ukihusisha polisi tu ujue tayari huyu umempoteza. Mama mdogo mdogo mpaka alikoelekezwa akaziweke pesa. Akafika akadondosha hela, alafu akapiga simu, jamani pesa zenu nimeshaweka. Watekaji wakaja wakazichukua pesa. Mdogo mdogo akarudi kwenda kumfungua yule mateka ili aondoke, kwa sababu nia yao ilikuwa ni pesa. Ile wafike ndani, mateka si amekata moto. Amsha amsha na wewe, amsha amsha na wewe. Wameshajichanganya, wameshaongea na yule mama. Nini kitatokea? Nini kimekuwa? Amefanywaje mpaka amekata moto na watafanyaje? Na ukiwatizama unaona ni vijana wadogo kabisa. Haya sasa tukutane kwenye huu mzigo, alafu ndo utajua kuwa, utajua ujui, umeshajichanganya, alafu ndo utajua kuwa damu inalipwa kwa damu, hauwezi ukalipa kwa maji damu ya mtu. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. So kama ndo mara kwanza unapita kwenye hii channel, labda nikwambie kuwa kusubscribe ni jambo muhimu sana, kwa sababu tukiweka kazi unakuwa ni wa kwanza kupewa taarifa kuwa tumeweka, hasa ukibonyeza ile alama ya kengele. Ila pia unakuwa umenisupport mwanao ili niweze kusogea. Ila pia unaifanya channel yetu ikue na kuwa na wanafamilia wengi, so wengi kwa pamoja tutaendelea kupata burudani. Ila pia naomba niwatangazie nina channel nyingine ya recap. Hiyo nayo inadili na mambo haya haya. So kwa sababu kazi huku zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba mpaka wanangu mnashindwa kuziangalia zote, inabidi sasa niwape na channel nyingine. Ukiangalia huku unagusa linki kwenye description, unaenda unakula chuma kingine. Kwa huku ni vyombo tu, nikidondosha huku na dondosha na kule. So endeleeni kunisupport. Hebu tuanze mwanzo wa hii story alafu utaelewa nini kilitokea mpaka wana wakaanza kutekana na kuuana kwa kiasi hiki. Huyu mwamba anaitwa Nile. Anaishi na mama yake pamoja na mdogo wake wa kike. Ni wakishua kimtindo, yani ni wakishua sana. Lakini wanaishi kwenye mazingira ambayo ila pia watu wa maisha mabovu wanaitwa maisha mabovu pia wanaishi. So yule mwamba akishua, kuna muda huwa anapenda kujichanganya sana na hawa wa maisha mabovu, hususan kwenye kusoma na vitu vingine, anajimix nao, hapendi ile kuambiwa wakishua afu wabague bague wengine, kwa sababu wengine ni maisha mabovu. Sasa hapa kuna wana wanasoma, hiki ni chuo ni memko, ila mimi naona kama memko, maana sio poa. Imijitu ilokuwepo hapa hadi unajiuliza hiki chuo namna gani? Sasa wana wakiwa wametulia hapa memko wanaendelea kukata vitabu, hawaelewi nini kinachoendelea. Zaidi tu ni ugaigai na mambo yanayotokea mtaani ndo wanaambiana. Hili lingine nalo limeshatiwa mimba, ni kubwa kweli, lina kuna tumbo tu linakata kitabu pote lea pote. Tutajua hivyo hivyo sasa tutafanyaje na maisha yenyewe ndo ameshatuchagulia hivi. Ghafla kuna pisi inaingia humu ndani. Hii pisi bila shaka hawa watu wote hawaifahamu, maana kila mtu alikuwa akiishangaa. Ni mpya kuja hapa na ilikuwa ikiangazangaza. Sasa yule mwanetu alivyoiona hii pisi akaifuata haraka haraka, imekuja kwa ajili yake. Mara ngapi nakupigia simu zangu haupokei? Kwa nini haushiki simu zangu? Kwa kumbe hawa ndo wanaokusababisha mpaka mimi nakutafuta sikupati. Kwa hawa ndo unaona watu ambao wanakufaa kiasi kwamba unanipuuza mimi mpenzi wako, si ndio? Sasa sikilizeni niwaambie. Hey hey, habari zenu. Ngojeni niwaambie. Unaona huyu unayemuona hapa, huyu anaishi na umeme. Kwa hiyo huyu unayemuona hapa ana umeme. Sasa ukijichanganya tu umewaka. Hey, Mwamba alitulia kinoma baada ya hiyo taarifa kutolewa. Ni kweli ni uhalisia wa maisha yake, mshikaji anaishi na umeme. Ukimtizama muonekano wake hauwezi ukajua kama mwamba ana umeme. Hii kiukweli ilimkata mwamba, lakini hakuwa na namna, ikabidi tu awe mpole. Kuna demu hapa amenyoa vibaya huyo, akasimama akamsogelea yule demu akamwambia, wewe ko unachukulia nini kumtangazia mwenzako kama hivyo? Unaona umetisha, si ndio? Unajiona wewe noma hivi, unajiona nani kwanza? Demu akamwambia, ngoja kwanza, hebu sogea huko, wewe sio wazi yangu. Akamwambia, wazi yako nani? Nitakugonga makofi. Wewe huku umekuja ni badman, huku tunaishi maisha mabovu. Demu mwenyewe kala shanga mpaka nje. Yaani hili likiamua kukufanyia roho mbaya linaweza likakufanyia roho mbaya mpaka wewe mwenyewe ukatosha. Ni kweli lilimletea ugaigai udemu mpaka udemu mwenyewe akaona hapa ni kama nimezingua, maana alitimuliwa akaondoka. Udemu akamwambia mwamba, wewe vipi unaruhusuje mtu kuja kukuletea ugaigai kama hivi afu unakaa unachukulia baridi? Mwamba alitulia kinoma.
Haitafuta watu walichokisikia. Tayari watu wameshasikia mwamba anaishi na umeme, sasa anafanyaje? Inabidi tu awe mpole taratibu, akarudi kwenye benchi lake akakaa akitulize hapa, maana kimemwasha tayari wameshakikuna hapo. Sasa hao mademu wawili ni miongoni mwa wale tuliowaona kule Memkwa. Huyu mwenye tumbo anaitwa Adele na huyu mwingine anaitwa Lota. Lota na Adele wanaishi mtaa mmoja, si ndugu ila ni marafiki tu wanaofahamiana, wanasoma pamoja, ila pia wakirudi mtaani wanashia maisha, kwa sababu Lota anaamini sana katika kuwasaidia wasichana wenzake ambao wameshapitia changamoto mbili tatu, wamejikuta tayari ndo kama hivyo, umetiwa mimba mwamba kasepa, alafu unabaki tu familia zinakusema sema. Lota anakuwepo pale kuhakikisha anakufariji na kukuonesha kuwa kuna maisha mengine baada ya haya ambayo unayapitia kwa sasa hivi. Lota amezunguka zunguka mitikasi yake, imefika usiku anarudi nyumbani. Lota anaishi na kaka yake. Kaka kagoma kufungua mlango. Unajiona umekuwa kwa kuwa umeshapata wanaume unaweza ukazurura ukarudi usiku wa manane. Demu anamwambia kaka nifungulie, unajua kabisa mimi mwenyewe nilikuwa naenda lesi huko mtaani, kwa nini unanifungia mlango? Kaka kagoma kufungua mlango, amefunga mlango mpaka dogo ikabidi aondoke, angalia atalala wapi. Sasa kuna jumba bovu lipo hapa alijaisha. Demu akaenda akatulia humo pakikucha asubuhi arudi mtaani, maana si mtu wa mambo mengi sana, ila tu ni mtoto fulani wa mtaa. Yule mwanetu alioambiwa kule tayari anaishi na umeme, ile imemchukua kinoma usiku, naye amekuja kwenye huu mjumba kama vipi ajitupe gorofani tu afya ni pote ya pote tu, aende huko akakutane na Allah huko ajue namna gani wanaishi, maana huku duniani kama anaona hakuna nafasi yake kabisa. Huyu Lota naye amekuja kujificha humo. Lota akamwambia, wewe mbona unataka kujiua? Nashangaa unataka kujiua kwa sababu gani? Jamaa akashtuka, wewe ni nani? Akamwambia, labda ukiniangalia vizuri unaweza ukanifahamu. Lota akamwambia, nisikilize nikwambie, najua kinachokuumiza ni kwamba watu wanajua kuwa unaishi na umeme, lakini ngoja nikwambie kuna watu bilioni na zaidi wanaishi na umeme na safi tu. Kwa hiyo hakuna sababu yote ya kujikatia tamaa kisa unaishi na umeme. Demu alikuwa anamwambia vitu mwamba, mwamba akasogea karibu. Wakalala wote hapa, mwamba amekaa na mtizama mchumba. Mchumba amelala kulivyokucha asubuhi, amesahau kama kuna mwamba yuko pembeni. Anavyojitanua angekuwa amevaa sketi sijui ingekuwaje hapa. Mara kugeuka anashangaa kuna mwamba yuko hapa. Alishtuka kinoma. Akamwambia, "Hey, we nani?" Akamwambia, "Si tulikuwa wote hapa au umesahau?" Ulikuwa ni mwanzo wa Lota pamoja na mwamba kufahamiana. Sasa tukirudisha huku nyumbani kwao Adele, kumekucha asubuhi. Mamake Adele ni anamsema kinoma. Lota akiwa anapita hapa anasikia Adele anavyosemwa huko ndani. Yaani wewe mtoto umeamua kuidhalilisha hii familia. Kwa nini umeamua kunitia fedha kiasi hiki? Shida zote tulizonazo, unaenda bado kubeba mimba ya mwanaume mwenyewe eleweki amekukimbia. Mimi ndo naiteseka nikahangaike niuze karanga barabarani, nirudi nije nihudumie mimba. Mbona unanitesa hivi? Kwa nini unanipa maisha magumu? Mimi nilikuzaa ili uje kunitesa. Mama anaongea maneno kibao kiasi kwamba Lota anasikiliza huku anaona jamani, si sawa kwa mjamzito kuongelewa maneno kama haya, lakini hakuna namna, anayemwongelea ni mama, anamuongelea mtoto wake. Sasa Lota yeye anachokifanya, akipata vimaokoto kidogo, ana kibubu chake hapa ndani anahifadhi, kwa sababu anajua haya maisha wanaoishi hawana akiba. Muda wote ni dharura inatokea tu, alafu kama hauna chochote unaweza kukumbuka maisha haya. Mwamba amerudi yuko zake nyumbani, mara yule demu alioenda kumuumbua kule amekuja hapa kwao. Nilikuwa nimekuja tuongee. Jamaa akamwambia tuongee kitu gani? Baada ya kunidhalilisha ukanifedhesha, unataka kuongea na mimi nini? Nisikilize nikwambie, naomba uondoke kwenye maisha yangu afu mimi na wewe ndo tumemalizana. Yaani ulichokifanya pale, ujue ndo mimi na wewe tumemaliza. Demu akasema nilifanya vile nikihofia kukupoteza. Akamwambia ndo tayari ushanipoteza. Yaani ulivyofanya vile ndo umenipoteza, maana ulikuwa bado hujanipoteza. Mwamba hajataka mazungumzo na huyu mchumba. Hapo hapo akamkataa huyu mchumba, alafu akatoka nje. Mwamba akaenda kumtafuta Lota. Yaani muda wote Mwamba akijisi akili haiko sawa. Yaani Mwamba akivurugwa tu kidogo anafanya vyovyote vile ilimradi aende akaongee na Lota, kwa sababu Lota ni aina ya mwanamke ambaye ametokea ghafla kwenye maisha yake, aliyempokea Mwamba kutokana na hali yake, alafu anamsababisha Mwamba aone na nafasi ya kuishi na nafasi ya kupendwa tena, na akaendelea kuyafurahia mapenzi kwenye haya maisha. Mwamba leo ameletwa mpaka Uswahilini, ameogeshwa kwanza maji ya kisima. Mwamba anasema maji kama ana chumvi chumvi, akasema yes, hiyo chumvi chumvi ndio yenyewe, yani ndio maisha yetu sisi tuliozoea. Kwa hiyo huku hatuli chumvi nyingi kwa sababu maji yenyewe yana chumvi. Wakanunua ice cream, walipata muda mwingi sana wa kuzurura. Adele na mamake bado anaendelea kuletiana maneno sana. Leo Adele akachoka, akaona sio kweli mama, mbona unanifanyia hivi? Ni wangapi wamefanya makosa kwenye haya maisha? Ni mimi peke yangu? Kwani unataka nifanye mimi nijutie kubeba hii mimba? Unataka unifanye mimi nione kama nimeikosea dunia yote? Mama, unanituma hiki nafanya, unanituma hiki nafanya, unanituma hiki unafanya. Haujali mimi ni mjamzito, haujali mimi kama nina mimba muda wote ni wa kwenda kujifungua. Basi nipunguzie hata maneno mama, ujue kabisa ananiumiza. Unaweza ukanisababisha mwanao nikapata hata matatizo kwenye kujifungua kwenyewe. Basi tufe tu mimi na huyu mtoto wangu ili tutoke kwenye hii dunia tusiendelee kukutesa. Mama alitulia kinoma, maana hakuwahi kutegemea kama kuna siku toto litakuja kumnyoshia mdomo kama hivi. Dogo ameshachoka, mama ni anamsema kinoma. Wakina mama, Ikitokea watoto wanafanya makosa, acha maisha mengine yaendelee jamani. Unaweza ukasababisha matatizo. Mtu ni mjamzito bado unamsema we, kana kwamba ukimsema hiyo mimba ndio itayeyuka. Lota pamoja na Mwamba penzi limenoga sana, mpaka usiku wa manane wako Coco Beach hawataki kuondoka tu. Yaani kila mtu tuondoke, tutaondoka, nisindikize nikusindikize. Mwamba anajiona kabisa akiwa na udemu yuko mikono sahihi sana. Wakati wanaondoka, kuna Mwamba alikuwa anawafuatilia, akawatizama, alafu akaichukua simu akampigia kaka yake Lota akamwambia, oya, mdogo wako amepata bahasha mwingine, yuko naye Coco Beach na sasa hivi wanaondoka, so msikilizie uone kama atarudi nyumbani. Asiporudi jua dogo lako limeenda kulewa. Na huyu Mwamba leo alivyolikamata ili zigo akalitia maneno likaja kulala nyumbani kwao. Amelala nalo kumekucha asubuhi, mama anataka kuingia huku chumbani, akaliambia toka, kajifiche chooni, jifiche huko chooni, kaa huko huko, bi mkubwa asije akakuona. Mama kweli ameingia humu ndani, lakini hajashtukia kitu chochote, ila anataka kuondoka, mara kisimu kikaita. Ni kisimu cha Lota. Hiyo ni simu ya nani? Hauna kisimu kama hichi. Jamaa akasema, unajua jana simu yangu mimi ilizima chaji, so na mwanangu mmoja kule ndo alinigia simu yake, ndo nikawa nimekuja nayo, kwa hiyo nitamrudishia baadaye Jumatatu nikienda kule skuli naweza nikamrudishia simu yake. Mama akawa amesepa. Lota amerudi nyumbani, kaka ameshalewa na jana alijazwa upumbavu kichwani umejaa. Akamwambia, we mtoto, unakosa nini hapa nyumbani? Unazurura, unafanya ukahaba, unataka uwe kama Adele au unataka utudhalilishe kama Adele alivyoidhalilisha familia yake, si ndio? Ndio unavyotaka unidhalilishe, nionekana kaka yako sina msaada, kwa umeamua kujiuza, si ndio? Demu anasema mimi sijajiuza, ngoja nikuoneshe. Demu alichezea kichapo kinoma, kaka alimpiga kinoma na akamwambia iwe mwanzo na mwisho. Sasa labda nikuulize mwanafamilia, unahisi binti akiwa ameanza mahusiano kumchapa hivi, kumpiga ni njia sahihi ya kumfanya yeye aachane na hayo mahusiano ya kusikiliza wewe? Utaniambia hapo kwenye comment. Bidada ameona penzi lake limevunjika kwa yule mwamba, ikabidi amtafute kaka yake Lota na akamwambia, bwana sikiliza, mdogo wako ameninyang'anya mwanaume wangu, lakini mwanaume wangu na mimi tulikuwa tunaishi na umeme. Sasa nataka umwambie mdogo wako kwanza akae mbali na yule mwanaume, kwa sababu ana umeme, atampa na yeye umeme. Ila pia kingine, kama inawezekana, tafuta namna yote ambayo utamkanya mdogo wako aniachie mpenzi wangu, kwa sababu mpaka sasa nahangaika kumpata mpenzi wangu simpati kabisa, kisa mdogo wako ameshamkamata. Muda si mrefu dogo anapita hapa, anamkuta kakake na akamuuliza, mzee, vipi mbona umesimama na huyo hapa, mnaongea kitu gani? Kaka hajachelewa akaanza kumwashia moto, maana si amelipwa, kwa pesa inaanza kufanya kazi. Mwamba aliwashia moto dada yake kinoma, tukana sana, unazunguka na mwanaume ana umeme, unatafuta kitu gani maisha haya? Unatafuta kitu gani maisha haya? Mwisho siku uje kufa, ole wako nije nikuone naye, nitakuja kukupiga mpaka nikuue. Sasa ukichangia na Lota anajua mwamba anavyompiga, anaona hapa mambo yatakuja yawe mengi, siku sio nyingi. Adele ametoka nyumbani kwao moja kwa moja mpaka nyumbani kwao Lota. Alivyofika ni siku ya kuzaliwa Lota. Kwa hiyo leo amekuja kumuishi rafiki yake siku ya kuzaliwa, amekuja kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Lota amefurahi sana kuona Adele pamoja ni mjamzito, lakini anaweza akatoka akaandaa kitu kidogo anachokiweza akamletea rafiki yake. Ameleta zile keki za jelo akamwambia rafiki yangu, huu ndo uwezo wangu, kwa hiyo tuishi kwenye maisha yetu. Wamesherehekea pale, wamefurahi kweli, na hii ndio inayosababisha hawa watoto wanapendana sana. Yani kwenye kidogo chao wanakumbukana kwa sababu wamekuwa toka watoto wakiwa marafiki. Kwa huyu kupata mimba hakuwezi kukasababisha huyu atengane na huyu. Anaamini bado ana nafasi na anaweza akamsaidia rafiki yake. Sasa kumbe yule mwamba naye alikuwa anajua kama leo ni siku ya kuzaliwa na Lota. Akaandaa party kimya kimya, demu hakuambiwa. Ghafla ameletwa huku ni kama surprise, wana wote waliambiwa, na watu wanakunywa pombe hapa, vyakula ni vya kutosha, mziki ni wa kutosha, watu wakala bata sana. Sasa Adele naye akaja huku, amekuja huku, ikafika usiku sana, baridi likawa kali. Demu baada ya kupigwa na baridi kali, alafu ilikuwa ni usiku, demu akawa ameanguka. Sasa baada ya kuanguka ikabidi demu achukuliwe apelekwe hospitali, maana mimba yake ilikuwa ni kubwa sana, anakaribia kujifungua. Mama anakuja hapa asubuhi, mambo yameshakuwa mengi. Binti ana hali mbaya, muda wote anaweza akapoteza maisha na anatakiwa afanyiwe upasuaji. Sasa mama anaanza kuwatupia maneno hao watoto. Mmemchukua mtoto wangu, mmeondoka naye hadi usiku, alafu mmekaa naye huko hamuoni ni mjamzito na mimba yake ni kubwa. Hatimaye mpaka sasa mwanangu yuko kwenye hali mbaya, hamna msaada wote, mmesimama hapa mnaniangalia mimi. Inadaiwa milioni 4 naira ili mwanangu afanyiwe upasuaji, akifa na kufa na mtoto wa mtu hapa. Watoto wakaona hapa tumeshajichanganya, tunafanyaje? Ikabidi Lota arudi haraka haraka geto. Si ana kibubu, anahifadhi maokoto yake. Anafika anakishika kibubu kimeshapasuliwa na kaka na pesa wamekunywa mtungi. Akaona sio kweli, leo mimi naishi na wewe. Alipofika kaka hapa akaambiwa, sikiliza nikwambie mzee, ni kwa jasho langu, kwa maumivu, kwa uchungu, mimi naweka hela zangu kwenye kibubu, wewe unachukua unaenda kulewa, si ndio?
Kaka hakujua kuwa demu kumbe amepaniki. Alitaka kuleta mdomo, demu alimkamata, alimng'ata, alimletea noma kinoma mpaka mchizi akaona mbona imekuwa hivi, sikuwahi kutegemea kama huyu mtoto anaweza akaniletea noma hivi. Tunafanya kitu gani wazee? Mpaka sasa hivi tuko kwenye hali mbaya. Yule binti atakufa kule hospitali na mama yake si mtu wa kutoa milioni 4 naila. Tunafanya kitu gani? Jamaa akajaribu kutoa mawazo kuwa mimi nina akaunti ya benki kweli, mimi ni wakishua, lakini akaunti yangu mimi mama yangu ameilimit, siwezi kutoa zaidi ya naila 150 tu kwa wiki. Ndo pesa pekee ambayo mimi na uwezo wa kutoa. Jamaa akasema nisikilizeni, nitekeni mimi, mamangu anatoa hiyo hela. Watu wakasema wewe hilo la kutekana hapana, hatutaki kabisa kusikia stori ya mtu anatekwa. Jamaa akasema nisikilizeni niwaambie, hakuna mtu atakayetoa milioni 4 naila tunaoitaka kwa sasa hivi, ila mimi nawapa mpango. Mamangu mimi kama mkiniteka na mkampigia simu kuwa mmeniteka, mama anaitoa hiyo pesa. Au akasema vipi kama akiwaambia polisi tunaenda kunyea ndoa? Akamwambia hapana, mamangu hawezi kuambia polisi. Mkitaka asiwaambie, mwambieni hivi, endapo kama ukishirikisha polisi, huyo mtu sisi tunamuua na hautokuja kumuona tena. Babangu mimi aliwahi kufariki miaka 10 iliyopita kwa sababu ya uzembe wa mamangu. Alitekwa, mama akaambiwa asishirikishe polisi, akapigia simu polisi. Kilichotokea, mama alikutana na vipande vya mwili wa babangu, alikatwakatwa kama kuku. Watu wakaona kama inatuingia akilini. Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Nyie nikamateni tu, afu mkishaniteka kila kitu kitakuwa sawa. Wakati bado hajafikia mwafaka, binti anapigiwa simu na mama mtu kule. Anaambiwa binti yangu anakufa. Vipi nyie mmefikia wapi? Kweli nitamwangalia mwanangu akifa hivi? Lota anamwambia mama usijali, tunapambana na hiyo hela tutaitoa. Sasa kwa sababu pressure ni kubwa, ikabidi tu akubaliane. Dogo leo anaondoka kwenda shule, mama akampiga busu pale, mwanangu kila laheri, poa poa. Dogo akaja kwa wenzake na wakapanga plani na namna gani anatekwa. Wana wakatafuta kigali wakakitega hapa mtaani, mchizi akiwa anapita, wana wakamteka wakamtia kwenye kigali, wakaondoka naye mpaka huko maporini. Walivyofika kwenye hili jumba bovu, wauni wakatafuta tomato ziko wapi, wakazitengeneza vizuri, wakamdekoreti mwamba. Ukimuona unaona huyu mwamba amechezea vitasa. Wauni wakapiga video call. Mama aliko huko akaipokea simu na akaonyeshwa picha za mwanae alivyochapika. Alafu wana wakamwambia wanataka naila milioni 4 ili mtoto wake aachiwe akiwa salama. Bila hivyo mama atampoteza huyo mtoto, na endapo akithubutu kuambia polisi, hiyo ndio imeisha. Mama akawaambia location ni wapi. Ikabidi bi mkubwa akatoe pesa benki usiku usiku, akabidi afuate location kama alivyoelekezwa, naenda ziache zile pesa pale. Mama akadondosha pesa, watekaji wakaja mdogo mdogo wakazichukua zile pesa, alafu mama akaelekezwa eneo lingine ndo ataenda kumpata mwanae. Wakati wana wameenda kuchukua zile pesa, Mwamba alikuwa ameachwa kwenye hili pagala. Sasa akiwa hapa Mwamba ana shida ya pumu, akaanza kuhema kwa shida, anahema kwa shida. Aliyeshika kile kidude cha kuvuta hewa hayupo. Wana wakaanza kuitana, njooni mumsaidie, njooni mumsaidie. Mwamba alihema kwa shida kiasi kwamba huyu aloshika kidude cha kupumulia alivyofika alimpa, alivuta pumzi, lakini Mwamba mpaka alidondoka hapa akawa kama amekata moto. Ila baada ya muda wana wanarudi wanakuta Mwamba fahamu zimemrudia, ameamka tena, hakufa. Wana walifurahi kweli. Hakuna muda wa mapenzi. Sikiliza, hizo pesa zichukuliwe, zitumwe haraka haraka iwezekanavyo, yani mambo yasije yakawa mengi. Jamani, tukubaliane, tumefanya kwa ajili ya Adele, mshikaji wetu ambaye yupo kwenye changamoto. Asije akaleta mtu tamaa tukaja kugeukana hapa tukajikuta kwenye matatizo. Oya mzee, usije ukaenda ukatuchoma kwa mamako tukaenda jela. Tulikubaliana kwa pamoja tunafanya kumsaidia mwenzetu, si ndio? Poa, msijali, sisi wote ni familia pamoja. Mimi ni wakishua, lakini nimejichanganya na nyie kuhakikisha namna gani tunaweza tukajikusanya kwa pamoja kama vijana kuhakikisha tuna uwezo wa kusaidiana sisi kwa sisi tu. Poa mwanangu, wewe ni mtu bora sana. Poa, wewe ni mshikaji wetu kuanzia leo, wewe ni mshikaji wa maisha. Kiukweli Lota alifurahi sana. Alimpenda sana huyu mwamba mara mia vile. Yaani pamoja na changamoto zote na kila namna, lakini wa mwanangu na ubinadamu, wewe ni mtu kiukweli. Nimekukubali kinoma noma. Mwamba akapelekwa mpaka mama alikoelekezwa atamkuta. Mama akampata mwanae na akafurahi sana. Kumekucha asubuhi, wauni wamepeleka pesa, binti pesa zimetosha kwa ajili ya kufanyia upasuaji na binti ameingizwa kwenye chumba cha kufanyia upasuaji. Mama hakuamini kama hawa marafiki wanaweza wakaja kuwa na msaada mkubwa kwa kiasi hiki ambacho hata mzazi ameshindwa kuiplay hiyo part. Alishukuru sana na kaomba msamaha kwa maneno na matusi aliyokuwa akiyatoa. Muda huu demu ndo anarudi nyumbani. Kaka alivyomuona akamwambia, hivi ulivyokuja kunipiga mchana unaning'ata kwa sababu ya vichenji nilivyochukua kwenye kibubu. Ndo dharau ambazo yule mwanaume amekufikisha, si ndio? Unapata wapi ujasiri wa kunipiga mimi? Hivi unanijua kama mimi ndo naye kuongoza? Demu alichezea kichapo. Alipigwa kinoma noma yani. Kaka akishalewa akili yake sijui inakuwaje. Alimpiga huyu binti. Sasa bahati mbaya kwa sababu alimpiga kimizuka, alimpiga huyu binti mpaka akawa amemkata moto hapa. Amekuja kushtuka kumwangalia mdogo wake kila akimuita dogo amki.
Yaani binti ameplay part kubwa sana kuhakikisha shoga yake anarudi kwenye maisha, lakini kumbe ile part alivyokuwa akiplay umauti ulikuwa unamuita yeye. Yaani amepambania uhai wa mtu mwingine, alafu ule umauti ukahamia kwake, yeye ndo akaja kupoteza maisha. Kiukweli imeniuma sana. Lakini nikwambie kitu kingine mwanafamilia, kuna wanawake wengi hata wanaume wanapitia unyanyasaji alafu wanakaa kimya. Unajitu kwenye mahusiano linakupiga alafu unakaa kimya. Una mwanamke anakugonga mpaka mwanaume unachanganyikiwa, alafu unaona aibu kusema. Babu sema tu. Hata wanaume pia tunaweza tukasaidiana, kama una jike linakupiga tukaangalia namna gani tunaweza tukabalance vitu vikakaa sawa. Endelea kumvumilia tu mwanaume anayekupiga. Siku ukifa ujue wewe utaenda na ataoa mke mwingine. Sasa endelea kumsikilizia. Mimi naitwa Joy, hapa inaitwa Movie Bank 1. As I told you, tuna channel nyingine inaitwa Movie Time. So nakuwekea link hapo kwenye description. So ukigusa hiyo link inakupeleka moja kwa moja Movie Time. Yaani ukiangalia huku unaenda Movie Time pia una watch na kwa ni unyama zaidi, maana huku nawaletea vinu mpaka mnashindwa kuangalia wanafamilia. Ndio maana inabidi niwape sasa na channel nyingine ili iwe rahisi kuziona zote, maana na upload kwa fujo. Bye bye.